Allah mtume huwa ya Allah, Allah Maulana, Allah Maulana, Maulana huwa ya Allah. Allah, Allah, Maulana huwa, Maulana, Maulana huwa ya Allah, Maulana, Maulana huwa ya Allah, Maulana, Maulana huwa ya Allah, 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 Allah.
Zafa yetu, kisha tuingie ndani kwa ajili ya dua. Karibu, tafadhali.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Hani'an lakum bil janna. Hani'an lakum bil janna. Wa ghafara Allahu lakum jami'a dhunubikum. Inshallah tunaipokea zafa hii na Mungu ndiye ambaye anashuhudia na anaona dhamira zetu. Sisi hatukukusudia kwa dhafa hii isipokuwa ni kwa kuadhimisha matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa zafa hii atufutie makosa yetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa zafa hii iwe ndiyo sababu ya Mwenyezi Mungu kutuingiza katika pepo ya Janna. Amin. Sisi na vizazi vyetu. Amin. Sisi na umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah sote tuingie msikitini kwa ajili ya dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wasilatina al-uzma ilayka fi istijabati ma da'awnahu wa tahqiqi ma rajawnahu waghfir ma janaynahu wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma innahu qad mada alayna min muddati hayatina 'am قلدتنا فيه من نعمتك ما لا نستطيع أداء الشكر عليه، وحفظتنا فيه من الأسواء والمكاره ما لا نستطيع دفعه، وقد أودعنا من الأعمال ما أنت عليم به، فما وفقتنا فيه من حسنات فتقبل ذلك منا واكتبه لنا عندك من الأعمال الصالحات، واغفر لنا ما داخلنا فيه من شوائب الرياء والعجب والتصنع وغير ذلك، واجعله وسيلة لنا إلى رضاك عنا وزلفا لديك، وما قارفنا فيه من السيئات وخطيئات وأفعال غير مرضيات ونيات غير الصالحات بجوارحنا وقلوبنا. فنسألك اللهم بحق ذاتك وأسمائك وصفاتك وبحق القرآن العظيم وكتبك المنزلة وبحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وبحق من له وجاهة عندك من جميع خلقك أن تغفر الذنوب كلها وتستر العيوب كلها وتتفضل علينا من واسع جودك العظيم بجميع ما نؤمن، وأن تبدل سيئاتنا حسنات وتبلغنا من رضاك عنا أقصى الأمنيات ونهاية
مستمرة حمدا لا يضبطه عد ولا يحشره حد على نعمه الجسيمة وآياته العظيمة وهباته الجزيلة وعوائده الجميلة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد باب الشفاعة العظمى وسيد أهل الأرض والسماء الذي تنحل بذكره عقد النوائب وتصرف بوجاهته جميع المصائب، صلاة يندفع
أجمعين. أما بعد، Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa Sheikh Ismail Habibu Makusanya, Waheshimiwa viongozi wote, itifaki mmezingatia kwa kuokoa muda, natambua uwepo wenu. Kwa kuwa muda umekwenda, kwa idhini yako Sheikh, naomba nitoe tangazo au taarifa moja. Tumekubaliana katika baraza la mashekhe wilaya Kwamba sherehe za mwaka mpya inapogota tarehe 1 mpaka tarehe 8 basi ifanyike kwenye misikiti na kata mbalimbali, lakini tarehe 9 na 10 iwe ni siku maalum kwa ajili ya ngazi ya wilaya. Huu ni utaratibu insha Allah, maana Allah akipenda ni utaratibu wa miaka yote mpaka pale labda itakapokaliwa na kupangwa vinginevyo. Kwa hiyo tufahamu tarehe 9 na 10, hizi siku mbili ni za sherehe ya mwaka mpya kwa ngazi ya wilaya. Na kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwamba ngazi ya msikiti na kata wakifanya tarehe 9 na 10, wilaya inafanya majumuisho ya sherehe hizo za mwaka mpya wa Kiislamu. Baada ya kutoa taarifa hiyo, ni kuombe sasa Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa uzungumze na Waislamu walio mbele yako. Karibu tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad, wassalatu wassalam ala khairi libad sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi fahum ahlu tuqa wannuqa walhilmi walkarami, amma ba'd. Mheshimiwa mwenyeji wetu, shekhe wetu wa wilaya hii, waheshimiwa viongozi wote mliohudhuria na waumini ambao mliohudhuria, baba zangu na mama zangu, Mwenyezi Mungu anasema kuwa qul la ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama, kwamba sema uwaambie ewe Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
ya kuwa asingelikujalini Mola wangu, Mola wangu asingelikupatilizeni nyinyi kwa kukupeni atia mbalimbali, kwa kukupeni neema mbalimbali, lakini vyote hivyo Mungu anakupeni dua, anakuitikieni mambo mbalimbali, anakupeni watoto wake wazuri na neema nyingine zote hizo Mungu anakupeni ni kwa sababu tu ya maombi yenu, ni kwa sababu tu ya dua zenu. Kwa hakika bila shaka mmekadhibisha nyinyi, mmeacha kuomba dua, mmeacha kumhitaji Mwenyezi Mungu, mnaenda kwa vidogoli dogoli vinginevyo. Mungu anakasirika sana. Kwa hakika kwa nyinyi kufanya hivyo, basi mtalazimiana na adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama itakufikeni. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimeona kuwa haina umuhimu sana kuwaambieni kiswa kilichotokea mpaka maswahaba kupitia kwa yule sahaba ambaye aliyewashawishi maswahaba wenzake wapange tarehe ya Kiislamu, ambao kwa tarehe hiyo ndiyo ulikuwa sasa ndiyo mwanzo wa mwaka mpya, na kuanzia hapo mpaka kufikia miezi 12 ikawa sasa ule mwanzo mwaka mpya ule umekoma, umeingia tena mwaka mwingine mpya. Nimeona sina haja ya kukuambieni jambo hilo, nitakula muda wangu, lakini dua ni kitu muhimu sana, na hasa dua kama ambavyo walivyoainisha wanaochuoni, dua ikiombwa katika sehemu 37, dua ikiombwa katika sehemu 37, yani mwahala hapo 37, aghlab dua hiyo inakuwa ni makbuli.
Dua ni wakati wowote mtu anaweza kaomba, mchana au usiku. Dua ni wakati wote anaweza kaomba, katika mwezi au katika mwaka. Lakini dua ambayo utakayoomba kwa wewe kuambatanisha na sehemu zile tukufu zilizoainishwa na wanawachuoni na mtukufu wa Rajab Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua hiyo inakuwa ni makbuli. Mfano, dua atakayeomba mtu akiwa Multazam. Multazam ni mahala patukufu sana. Dua atakayeomba mtu akiwa katika Safa na Marwa ni mahala patukufu sana. Mtu akiomba dua akiwa Arafat ni mahala patukufu sana, na sehemu nyinginezo. Sasa wanawachuoni wametuwekea tuombe dua katika mwaka mpya, dua ya kuaga mwaka na dua ya kukaribisha mwaka. Ukipata fursa ya wewe kuomba katika siku hiyo iliyoainishwa, basi aghlab dua hiyo inakuwa ni kabuli. Na mtu anaweza akaomba dua hii ya mwaka mpya na dua hii ya kuuaga mwaka, hata kama akiwa kwake yeye na familia yake anaweza akaomba, wala haina mushkila. Au msikitini wakakaa wakaomba, hakuna mushkila. Lakini dua ya kutangaziana, watu wakakusanyika kwa wingi mahala pamoja, ni bora sana kuliko ni dua ya kuomba we na familia yako. Sasa dua hii tumekusanyana sisi, tumekusanyana tena katika tamko ambalo Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam kwamba innama dhiibu yaakulu min alghanami alkasiya, kwamba kwa hakika mbwa mwitu huwa anamla mbuzi au kondoo aliyejitenga pamoja na wenzie. Mbuzi akijitenga pamoja na mbuzi wengine, basi yule mbwa mwitu yule anaweza akamdaka mara moja na akamla. Na sheitani ni hivyo hivyo. Sheitani anakuwa anapata ushawishi wa kuweza kumshawishi na kuwa ana nguvu zaidi kwa mtu anapokuwa yeye yuko peke yake peke yake, yeye hataki kujumuika na wenzake. Hata katika swala tumeambiwa tu, mtu kama utaingia ukakuta safu zote zimejaa, lakini umeingia katika msikiti ule, katika safu zile, ukajikuta wewe ndio mtu wa kwanza, ndio unatakiwa uanze nini safu. Umeambiwa ukiingia mvute mtu asogee nyuma, apige hatua moja au mbili, asogee nyuma, mwanze naye nini safu. Sio mtu anajitenga yeye anasali kule au anasali kule, alafu safu bado hata hazijajaa. Wanawachuoni wanasema swala yake inakuwa na mushkila. Sasa dua hii ambayo tunayoiomba kwa watu kutangaziana, tukahudhuria mahala pamoja, inakuwa na kabuli sana,
Takbir.
kwa sababu humu kuna wazee. Dua ya wazee aghlab, Mtume anasema kwamba asirullah fil ardhi, hao wazee hao ni mateka wa Mwenyezi Mungu wako katika ardhi.
Salu ala nabi.
Enyi malaika zangu, iktubu lahum sayiatihim alhasanat, waandikieni hao wazee mabaya yao ambao wanaoyafanya, myageuze myaandike kuwa ni mema waliyofanya.
Allahumma amin.
Wazee tunao watoto wadogo hawa, watoto wadogo tunao, lakini tunao mayatima tunao.
Kwa hiyo dua ambayo imechanganywa na vitu hivi na vinginevyo, aghlabu inakuwa ni nini? Ina kabuli, ina kabuli dua hii. Ndiyo maana tumeambiwa kuna ismullahi al-a'zam, jina hilo limetajwa ismul a'zam katika sherehe ya Irshadu Muslimin, babu majaa. Ina sherehe hizi sherehe mbili. Sherehe ile imetajwa jina la Mungu ambalo jina hilo mtu akiomba kwa jina hilo huwa inakuwa ni kabuli dua yake. Sasa mule wanasema kuwa mtu anaweza akaomba dua hiyo, akaomba jina kwa kutumia jina hilo, tena hata kama atataja mara 10,000, mara 44,000, mara kadhaa akataja, lakini asije akalaumu kwa dua yake kuto kukubaliwa, kwa sababu huenda aliomba dua hiyo jina hilo na hali ya kuwa mtu huyo yuko peke yake peke yake. Na mtu akiwa pweke anakuwaga na mushkila mkubwa. Inawezekana swala zako za wasiwasi, inawezekana unachukuana na wenzako ni kwa wasiwasi, inawezekana unajiona sana kulikoni wengineo, inawezekana ukawa ni aghlabu katika maneno yako unayozungumza mengi ni ya uzushi na mengi ni ya urongo. Hilo tu likakusababishia dua yako unayoomba ikawa hai. Lakini tukiwa wengi namna hii, yule atakuwa mchafu, lakini yule atakuwa mchafu atakuwa msafi, yule atakuwa mchafu, lakini yule atakuwa msafi atakuwa mchafu. Watu wote hawa tuwe ni wachafu? Haiwezekani. Kwa hiyo wale ambao ni wachafu watabebwa na wale ambao ni wasafi, dua zao itafanya nini? Itakubalika. Ndipo Mtume akasema, la tajtamiu ummati fi dalala. Usifasiri ukasema kwamba umati wangu haujikusanyi katika upotofu. Hapana, kosa hilo. Ndio elimu ya kujifundisha mwenyewe inapokuwa tatabu hiyo. Maana yake hawajikusanyi wanachuoni wangu katika umati wangu katika upotofu. Humu tuna wanachuoni wangapi? Si umejua wanachuoni? Sasa mkusanyiko wao huu wa kukusanyika sio katika jambo la upotofu, jambo la kheri. Kwa hiyo tunabebwa na hawa wanachuoni. Kwa hiyo ndugu zangu, da'il ayyama taf'al ma tasha wa tib nafsan bima hakama alqada wala taqul fima jara kaifa jara fakullu shay'in bilqada'i walqadar. Hizi elimu za kujifundisha mwenyewe hizi ni matatizo. Nilisikiza mahala fulani mtu anafasiri kwamba yaacheni masiku yafanye yanavyotaka. Hivi siku inaweza ikafanya inavyotaka siku? Au yupo anayefanya anavyotaka ambaye ni nani? Ambaye ni Allah. Kwa hiyo da'il ayyama tafal ma tasha, mwacheni Mwenyezi Mungu afanye anavyotaka. Mungu mwache afanye anavyotaka. Kwa hiyo katika mwaka uliopita Mungu alifanya alivyotaka. Huo mwaka uliopita kuna ambao Mungu aliwafakirisha wakawa ni mafakiri katika mwaka uliopita. Kuna ambao Mungu amewafisha katika mwaka uliopita. Kuna ambao biashara zao zilidoda mpaka wakafilisika katika mwaka uliopita. Kuna ambao katika mwaka uliopita Mungu aliwapa maradhi, hata mtu kutembea hawezi, hata mtu kusema hawezi. Kuna ambao katika mwaka uliopita Mungu aliwazeesha sana kwa kuwapa maradhi. Sasa umeingia katika mwaka mpya. Huu mwaka mpya ambao umeingia, usiingie tu kwa wewe kuchinja kuku na mbuzi na kondoo ukala na familia yako. Hapana. Man lam yad'u Allah yaghdib alayhi, Asiyemuomba Mwenyezi Mungu, Mungu huwa anamkasirikia. Lazima ufanye kaida sana ya kumuomba nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna uradi ambao mimi nilirithishwa, simsemi aliyonirithisha, siku ya Alhamisi kuamkia nini? Ijumaa, baada al-maghribi, unasoma Ratibul Haddad. Hii Ratibul Haddad unasoma duau al-fawz wal qabul hizo, halafu unasoma na Wasilatu Shafi, unazichanganya, unazisoma. Ukizisoma wewe katika familia yako baada ya maghribi, kwa jambo ambalo limeshindikana hulipati, ndani ya siku 21 Mungu atakupa jibu. Usikose hata siku hizi, hata siku hii. Lakini kuna vionjo vilivyomo katika Wasilatu Shafi, viko na vyenyewe 21, yani ziko nukta 21. Kuna zingine unasema mara 313, zingine unasema mara 7, zingine ziko 21. Nakupeni kionjo kimoja pale panaposema walmushrikuna kad baghaw alaina idha aradu fitnatan abaina waqad tadaa jamu'um alaina tilka alahadithi allati rawaina farduhum allahumma khasirina inna da'unaka stajib amina. Wale wanaosoma sira ya ndani kabisa, iliwahibu kusomwa hii katika vita fulani wakati wa Mtume. Sasa ukiisoma mara 313 alafu ndio unahama ubeti wa nini wa mbele. Subhanallah, viko vionjo vya saba, viko vionjo vya hivi. Acha mzee, kwa muda wa siku 21 ni kabuli. Sasa uradi huo mtu ukidumu nao kwa wewe na familia yako, basi mtu mwenyewe utaona. Na kama haukukubaliwa ndani ya siku 21, basi ujue alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Hakuna wa kumlaumu, ni wewe mwenyewe. Huenda vitendo vyako, familia yako. Maana kuna wengine familia ndio wanaswali, mke anaswali, mtu watoto wanaswali, lakini baba mwenyewe mwenye nyumba anaswali idi mpaka idi. Au namkuta baba mwenyewe mwenye nyumba anaswali, lakini mke wake haswali. Mashehe tupo jamani, mashehe tupo. Utamkuta mke wa shekhe kabisa, watu wanafahamu kwamba huyu ndio mke wa shekhe huyu. Bila shaka huyu mke wa shekhe anafahamu maarifa, anajua dini. Basi wakimuona kwenye hafla au kwenye nini, wanamwambia wanawake wenzake kwamba dada, wewe ndio mke wa shekhe, tuomba utufungulie kikao chetu kwa dua. Huyu mke wa shekhe, hasa shekhe wangu mbumbumbu, hajui kitu. Sasa unafikiri kuna kheri kweli hapo? Mke wa shekhe kabisa, sio shehe makusanya, tupige Fatiha. Oh, si tatizo hilo. Sasa mashehe, sisi kama mashehe tufanye uradi huu na familia zetu, ili tukiondoka sisi kuna watu ambao watajua yule ni mke wa shekhe, ngoja tumuendee. Itakuwa ni khiana. Shekhe anapiga piga mke wa shekhe anapiga piga mazongo mazongo tu hapa, sisi wanaimba imba sijui nini, basi hebu tutolee mawaidha kidogo, anakwepa. Haya yanatokea. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaambiwa kwamba da'il ayyama taf'al ma tasha, mwache Mungu afanye atakavyo. Watib nafsan bima hakama alqada, na uwe mwenye nafsi ya kuridhika kwa yale ambayo aliyohukumu Mwenyezi Mungu mwenye kutoa hukumu. Usianze kulalamika, mimi wafa hauniishi, mimi bwana mbona sipati, mimi bwana mbona sisikilizwi, mimi bwana familia yangu hivi. Hapana, uwe ni mwenye nafsi ya kuridhika. Wala takul fima jara kaifa jara, na wala usiseme katika yale ambayo yanayotokea ni namna gani yametokea.
Kwa hiyo ndugu zangu, miaka hii mipya tukitangaziana, tutoke sana, tuwashawishi wenzetu sana, lakini bahati mbaya utawaona watu Waislamu, tungekuwa tumetangaza kutakuwa na mpunga hapa, ungewaona watu. Mimi huwa nagawa hapa kila siku ya Ijumaa. Hii ni kaida yangu, mimi huwa nagawa. Lakini kwa sababu nagawa mchele, nagawa nyama, nagawa sukari, nagawa nini, wanakujaka na watu ambao si Waislamu humu. Wengine umevaa mpaka ile jumlisha ile. Kama nasema urongo, kina mama wapo hapa. Kwa sababu nagawa nini? Nagawa mpunga. Mpaka kuna siku moja mama mmoja alikuwa amevaa kitu fulani cha kujistiri, kilimdondoka humu msikitini, humu kimdondoka humu. Si mnakumbuka? Kina mama wako hapa. Damu kuja kufuatilia yule mama yule, kumbe hata Uislamu. Lakini katika jambo la kheri kama hili hakuna. Hakuna. Mimi huwa nagawa hapa kilo 300 kila siku, lakini watu wanakuja wengine, yaani mwingine amekuja na nini yake huko, unampa mchele hivi, anachukua anaweka huko, ataweka huko, ananyosha mkono hivi kama vile hakuoni, kumbe kishafanya nini? Yaani mpaka mtu anasema uongo. Sasa dua kama vile hizo watu wangekuwa wanajua fadhila zake na matukufu yake na ubora wake, basi msikiti huu ungekuwa kufanya nini? Hautoshi. Kwa sababu gani? Nyinyi hata kama ukiomba dua ukiona kabuli hakuna, usikate tamaa. Mtume anasema maombi yako yote Mwenyezi Mungu anakuhifadhia. Siku ya Kiyama atakuwa amekutunzia kama vile mlima wa Uhud. Mungu ana khiari, anajua kwamba huyu nikimpa anachokiomba atawadharau watu, nikimpa anachokiomba atawatukukia watu, nikimpa anachokiomba kitamtoa katika Uislamu. Wangapi ambao kuna vitu vimewapoteza? Inna minal ibadi mu'min, Mungu anasema kwamba hakika katika waja wangu kuna ambao wanakuwa ni waumini, illa alfaqra, isipokuwa wanapokuwa ni mafakiri. Anapokuwa yeye ni fakiri, kula kwake kwa shida, kuvaa kwake kwa shida, ndio anakuwa muumini kweli kweli. Utamuona msikitini mpaka alfajiri, mpaka saa zote kwa msikitini. Wala in aghnaituhu la afsadahu dhalika, na laiti kama ni Mwenyezi Mungu sasa nikimpa utajiri, ule utajiri unamharibia tena kule kunyenyekea kwake msikitini, kwenda kwake msikitini. Mungu anatujua. Upate VX na ulikuwa VX hauna mzee, unafikiri utaingia tena msikitini huko? Kwa sababu nini? Ule utajiri ule unakuharibia sasa nini? Kwa hiyo Mungu anaweza kukunyima. Kisha Mungu akasema inna minal ibadi mu'min, kwamba hakika katika waja wangu kuna waumini ambao hawaniombi, hawanililii, illa alghina, isipokuwa wao wanapokuwa nini? Ni matajiri. Anapokuwa ni tajiri, alhamdulillah, gari anayo, chakula anacho, nini anacho, utamuona msikitini anaingia, atajenga msikitini na nini, misikiti sana, atafanya kila kitu khairati. Lakini wala in afqartuhu la afsadahu dhalika, lakini mimi Mwenyezi Mungu nikimpa ufakiri tu akawa ni fakiri, basi ule ufakiri ule unamharibia tena kule kutoka kwake na kuingia wapi? Msikitini. Wapo watu wa namna hiyo. Mimi nilikuwa na rafiki yangu, yeye ndio siku za nyuma, yeye na marehemu Mzee Zege, simsemi huyo mtu mwenyewe ni nani, alikuwa mzee yule ndio majogoo Shinyanga hapa kipindi hicho. Lakini Mungu Alimfakirisha. Alikuwa na majumba hapa Shinyanga hapa zaidi ya 11, kwa tunahesabu, lakini Mungu alimfakirisha akawa anawasha kandili. Tunafahamu kandili, sio tunasema koroboi. Hicho ni nani ita kihakia iko nani hii tunaita kihakia koroboi, tunafahamu. Ametoka kwenye hali alionayo, anawasha koroboi. Mimi nakwenda kumwangalia koroboi mpaka anakufa, haingii msikitini. Sasa Mungu anajua. Ya mwisho anasema hakika kuna waja wangu ambao hawaniamini kama ni Mungu, imani zao hazithibiti kuwa ni za kweli, isipokuwa wanapokuwa wao ni wagonjwa. Anapokuwa ni mgonjwa, subhanallah, la ilaha illallah, Sheikh Alawi nisamee dua, analalamika akitaka kuamka mzee, subhanallah nyingi. Sasa Mungu anasema mimi Mwenyezi Mungu nikimuondoshea ugonjwa ule akawa ni mzima, wala in sahahtuhu la asabahu dhalik, nikimpa mimi afya njema na afya nzuri, basi ile afya ile inamharibia nini? Kwa hiyo ndugu zanguni, nikomelee hapa, wabillahi taufiki. Mwaka huu tujitahidi kufanya mambo ya khairati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu.